In the heart of Nairobi, football has once again proven that it is more than just a game. It is a tool for change, unity, and hope. And as Daniel Mwenda reports, the Nairobi Street Children's Soccer Tournament brought together young, street-connected boys and girls from across the city for a day filled with fun activities, empowerment, and inspiration.
17 teams representing different regions within Nairobi County gathered with one goal: to play, connect, and dream beyond their circumstances.
Tona imetusaidia, tumeepukana na madrugs hizo. Najua ukiingia kwa madrugs ni rahisi upoteze life. Sasa tumejiunga tucheze ball ndo tusiingie kwa maneno ya drugs, sikuwe mauru.
The tournament, organized by the Kibera Reformation and Transformation Center, aims to empower and uplift vulnerable youth and street-connected children.
Most of the time uko idle tu. Sasa unaona, cha leo niende niibe. Umeenda umekutana na marafiki wenzako, wanakuingiza kwa hiyo kikundi ya kuiba. Siku moja mnapanga mnaenda kuiba. Nakaa tena wanakuingiza, unaanza kuvuta bangi.
Tuna thank sana KRTC, wametu bring up, wametoka street. Juu kama tungekuwa street, sasa tungekuwa poa. Maybe drugs, sasa tungekuwa, maybe some of us wangekuwa jela.
Founded in 2003, the organization has been working tirelessly to provide a sense of belonging, mentorship, and opportunity for young people living in the streets of Nairobi.
Kitu ilifanya pia mimi nikaingia kutrainisha madem, juu kuna time nilipata msichana alikosana na wazazi wake, so ila ni ile kumuongelesha pia ndiye arudi kwa wazazi wake ilikuwa changamoto mob. So msichana kaanza kuuza hizo bangi, kuuza mihadarati, ikafika time like huwezi mwambia, kaanza kujikalisha. Lakini kuna ilifika time wakati alishikwa kutoka jela, ndio mimi nikamuingiza kwa team, so nikapatia hapo motisha ya kusema pia wasichana pia nawatrainisha. Na kitu ya kwanza pia niko na msichana mwenye at least amepitia changamoto kama hiyo, pia at least ana guide kidogo.
Our aim is to reintegrate those children back to their families kule nyumbani. As we all know, watoto wa mitaa, as I refer to them, have really been neglected by many people. And that's why when you walk around, ukipita Ngara pale, ukipita Muthurwa kule, ukipita CBD, unapata wale watoto wako pale. So sisi tuko na mission moja kama KRTC, kusaidia watoto watoke mitaani, wafanye nini? Waweze kurudi manyumbani, ama the right place ya mtoto kukua ni kukaa na wazazi wake pale nyumbani.
But the day isn't just about football. Alongside the intense matches cheered by passionate fans were activities designed to nurture both the body and mind, that is yoga and fitness sessions, mental health, education and therapy, motivational talks, and a communal feeding program for all participating and attendees.
Nimegain sana. Nimegain, kuna kuwin, kuna kulose na kuna kudraw. Na pia imetusaidia juu watu wengi mtaa je ichezea kwa ground kai. Sasa tumefurahia.
Tumeperform fiti, tuko na teamwork, watu wanarekebishana. Kama umefanya mistake kuna kusikiza, si kila mtu anafaa kusikiza mwenzake, so tumeperform poa.
On the pitch, the children showcased not only their football skills, but also their teamwork, determination and resilience to mirror the challenges they face off the field.
Tona moso inakuanga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hiyo time hakuna mtu anakuanga na maybe time ya kuchukua drugs hivi. So imetusaidia sana. Moso tumekuwa avoided na vitu mingi huku kwa streets. Early marriages, kuwa violent na watu wengine zimetusaidia sana.
In my team, we have these children who are orphans, and through this tournament, we have played this the second edition. The first edition we played, and a good number of the boys in the team who are orphans, they managed to get some sponsorship that has enabled them to go to school, and some of them have even get sponsorship and scholarships. Some of them are in college and universities.
Beyond trophies and medals, the event serves as a platform to remind these young players that they matter and their dreams are valid, and that with support and opportunity, they can transform their lives and communities.
Ningependa kuwaambia watumie talents zao BA. Yani waliumbwa na talent. Wasikie tu kwa nyumba. Embrace talent yako.
Niki naweza tamani sana niende majuu, nikuje tena nisaidie watu wengine juu hatuko peke yetu, tuko watu wengi sana. So naweza tamani hii talent yangu nipeleke mbali, nikuje nisaidie watu wengine huku. Moso Kibra, Kibra kuna watoto wengi wenye ni maorphans.
The Nairobi Street Soccer Tournament is not just a mere tournament, but a tournament that is used by the organizers to create awareness and educate the youth on the effects of the usage of the drugs and substance. For Legends Edition Sports, from Dandora Stadium, I'm Daniel Mwendwa.